Kutoka gari ya kukodi hadi kumiliki basi binafsi. Licha ya kuwa ina yumba yumba katika ligi kuu msimu huu, lakini hiyo haijamkatisha tamaa mdhamini wa timu hiyo kuwapatia usafiri wa uhakika. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi basi hilo, mdhamini wa timu hiyo Nassor bin Slum amesema basi hilo ni udhamini mpya kando na ule wa awali wa miaka miwili.
Ili basi halihusiani na mkataba ule wa awali kama alivyozungumza mwenyekiti. Mkataba wetu wa awali nafikiri tulishazungumza huko nyuma, unajulikana. Basi ni mkataba maalum ambao tulikubaliana iwe ni siri ya pande zote mbili, na tunashukuru Mungu basi limefika, na leo tuko katika tukio la kukabidhiana basi hili.
Mbeya City wafurahia kukabidhiwa basi hilo.
Basi aina ya Mitsubishi Eloquent MV lenye thamani ya shilingi milioni 180 limepatikana. Basi hilo lina uwezo wa kubeba watu 56 waliokaa. Klabu imeweza kupata basi hili kwa kushirikiana na mdhamini wake Binslum Tires Company Limited kwa makubaliano maalum nje ya mkataba uliopo hivi sasa, na makubaliano hayo yatabaki kuwa siri kwa pande zote mbili.
Tofauti na mabasi ya vilabu vingine, basi la Mbeya City lina mvuto zaidi, ikiwemo jiko la kuchemshia kahawa na chai, lakini pia kuna sehemu ya ukumbi wa mikutano. Vijana wa mjini wanasema amazing. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.